Kwa majina mimi naitwa Kassimu Omari Mumbawa, ni kijana wa mkoa wa Singida, pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM mkoa wa Singida. Napenda kutumia fursa hii kwa tukio tunaloliendea la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama kijana na kama kiongozi wa umoja wa vijana mkoa wa Singida, ningependa kuwaambia vijana wenzangu wawe na hamasa ya kuchukua fomu, wagombee nafasi mbalimbali za serikali za mitaa, waweze kushiriki uchaguzi, waweze kupata viongozi ambao ni machaguo ya vijana wenyewe. Pia washiriki kikamilifu kupiga kura kwa ajili ya kuwapata viongozi watakaokuwa viongozi wa serikali za mitaa. Lakini pia haya yote yatasababishwa na nia thabiti za vijana, uchangamfu wao. Kushiriki mazoezi haya ni chachu ya maendeleo ya Tanzania. Vijana hawa watakapogombea watasababisha msingi mzuri kwa ajili ya chaguzi zinazokuja. Lakini pia tukumbuke vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo kupitia kushiriki kwao uchaguzi hizi zitatengeneza msingi mzuri kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, mkoa wetu na hata jamii zetu. Lakini pia vijana wenzetu wajifunze kutoka kwa vijana ambao wameshawahi kushiriki mazoezi haya na wamekuwa kama viigizo vyema. Tuna mifano mizuri. Tuna dada yetu Rehema Sombi, ni kiigizo kizuri sana katika nafasi hizi za uchaguzi. Amekuwa akigombea nafasi mbalimbali. Tuna viongozi wengine kama akina Dennis Nyira, ni vijana ambao wamekuwa na roho ya kuthubutu, wana moyo wa kuthubutu na wamekuwa chachu katika mabadiliko ya viongozi wa mkoa wa Singida. Lakini pia tunajifunza kwa vijana wengine kama Chief Thomas Mgonto, ni kijana ambaye ameonesha uthubutu na ni kijana ambaye amekuwa akishiriki mazoezi mbalimbali ya serikali, mazoezi mbalimbali ya kijamii. Tunaona juzi alikuwa na Chief Mgonto Cup. Tumeona viongozi wengine vijana vijana kabisa ambao wamekuwa wakiaminiwa na serikali. Kwa vijana msiogope, shirikini mazoezi haya, yatatufanya sisi vijana tuendelee kuaminika katika jamii yetu. Yatatufanya sisi vijana tuendelee kuwa nuru kwa vijana wengine. Yatatufanya sisi vijana tuendelee kuwa sababu ya mabadiliko na chachu ya maendeleo katika taifa letu. Kwa vijana, shirikini zoezi hili. Kwa wale ambao hamjachukua fomu, mkapata nafasi ya kuchukua fomu, gombeni nafasi mbalimbali. Kuna nafasi za vitongoji, kuna halmashauri za vijiji, kuna nafasi za vijiji vyenyewe kama mwenyekiti. Kwa hiyo msiogope kuchukua fomu, chukueni fomu, gombeni nafasi mbalimbali. Uwepo wenu utasababisha chachu katika maendeleo ya taifa letu. Lakini pia tuna vijana wengi wamesoma. Tusilie kwamba ukosefu wa ajira, ukosefu wa ajira. Si lazima wote tukaajiriwa katika sekta rasmi. Wengine mtakuwa viongozi wetu, mtaisaidia jamii, wengine wataenda kwenye useremala, wengine watakuwa wakulima, wengine watakuwa wafugaji. Elimu ambazo mmezipata huko vyuoni kwenye sekta mbalimbali, tukazitumie elimu hizo. Lakini pia naamini kuna vijana wamesomea utawala bora, uongozi. Kupitia nafasi hizi hizi za serikali za mitaa, mkishagombea itaonyesha mwanzo mzuri wa elimu zenu, umahiri wenu na taaluma zenu. Kwa hiyo kama kijana na kama kiongozi, naendelea kuwasihi vijana, msiogope, kuweni na roho ya kuthubutu. Thubutuni kwa maslahi mapana ya taifa letu. Asante sana.